Hii navua hapa hapa alafu nakuletea.
Sasa nini?
Eh, nakupa.
Eti mimi nawaambia exclusive hawataki.
Kwa nini?
Haya, na mimi tunasema exclusive.
Haya, tuendelee.
Nataka kuweka bwana Mike Mungu.
Masalanga, hongera sana kwa mara ya kwanza timu Kibwana Shomari inaondoka na ushindi katika dimba la Jamhuri akiwa kama timu Kibwana Shomari. Ubora ulikuwa wapi siku ya leo?
Ah, ubora wa wachezaji walioitwa. Tumecheza kitimu. Japo tumekutana muda mchache, tumeongea, tuna group, tumeongea kwenye group. Leo Lazima uweze.
Mlikuwa na group?
Sasa matamasha makubwa kama haya huwezi kosa group la kuchati na kuambiana hii taarifa, muda huu unatakiwa tufanye nini, tufanye nini. Kwa hiyo tunafuata yale ambayo tunawafanyaga kwenye timu zetu na kwenye kuna magrupu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Ilikuwa ngumu kwa upande wetu, lakini tumelipiza kile ambacho walichokuwa wanakisema kwamba wanatuwekea na mabango leo mmetufunga, lakini sasa leo tumewafunga na sisi.
Alikuwa anawaambia nini Kibwana Shomari kuelekea katika mechi hii? Ukiangalia kabisa hakuwahi kupata ushindi.
Yaani Kibwana na mimi ndo tulikuwa tuna shida sana, kwa sababu sisi tuko timu moja na hawa wanaoanzisha mashindano, Abu na Jobu wako pamoja, mimi niko na Kibwana. Kwa hiyo tunapata shida kwa sababu Kibwana anahamasisha watu wajitolee, yani kama mechi za ligi, ili mradi tupate ushindi leo. Unaona mtu asitembee jamani, tushinde leo. Na kweli tumeshinda, namshukuru Mungu.
Kuna ambao wanasema leo kama mlikamia timu yenu ilikuwa full mkoko tofauti na wenzenu.
Siku zote wanavyotufungaga wakina Jobu wanakuaga full mkoko. Nyie mmeona sisi tunakuaga tunachanganya kwa sababu hii ni bonanza, tunachanganya mara tumemchukua Mr. Mwanya, tumechukua naye. Lakini yote kwa yote leo tulikuwa hatuna masiara, ndio maana hatujamchukua mtu yoyote wa vichekesho, tumechukua watu wote wa mpira kwa sababu tulichoka kufungwa, na hii ndio mwanzo na mwisho leo wao kutufunga.
Nimeona zile save za kipa la AFCON.
Ah, save ni kawaida kwa golikipa, ni kawaida.
Wanadai ya kwamba Yanga hufanyi hivyo Masalanga.
Yanga sifanyi hivyo kweli? Ah, mbona nafanya?
Leo umezidisha.
Ah, nimezidisha. Basi nitaendelea kuzidisha msimu unaokuja Yanga nitafanya. Yeah.
Tukutegemee.
Inshallah.
Mahiri.
Inshallah.
Kikosi chako cha msimu bora cha msimu huu.
Namba 1 Masalanga, namba 2 Lusajo, namba 3 Shabalala, namba 4 Baka, namba 5 Mwamnyeto, namba 6 namchukua yule Akamiko, namba 7 Maxi, namba 8 namchukua Duke, namba 9 namchukua Paupita, tamchezesha namba 9, namba 10. Namba 10 hapo steka, hawa masteka wetu nao hawafungi siku hizi. Ah, mwalimu namchukua mwalimu, mwalimu. Namba 11 huku namchukua mtu mwenye ufundi ufundi, namweka na Idinado. Maana nimeshamshuhudia akicheza namba 11.
Masalanga, imetangazwa rasmi kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara itaanza rasmi tarehe 17 mwezi wa 7 2026. Ni muda mchache tu ambapo mmebaki mkiangalia, hamjapata muda mzuri wa kupumzika. Je, kama wachezaji unaizungumziaje?
Mimi nimepumzika.
Vya kutosha.
Mimi nimepumzika kwa kweli. Tena ligi irudi haraka maana turudi kazini.
Umeimisi.
Nimeshachoka kukaa nyumbani, nimepumzika. Kweli nimeshapumzika, nimetosheka kwa kweli. Mpaka sasa hivi nimepumzika siku kama 5 6 hivi. Nimepumzika.
Zinakutosha?
Zinanitosha ndio, kwa mchezaji mimi zimenitosha. Ningekuwa nacheza
Masaa 72 tu hajatimia wanakuwa wanalalamika kwamba wachezaji hawajapewa muda wa kutosha.
Tumeongezewa wachezaji 40, kwa hiyo tutafanya vizuri.
Masalanga, njoo njoo Masalanga, na Masalanga. Naomba nitajie jina la kocha wa klabu ya Young Africans ambaye katangazwa siku ya jana majira ya usiku.
Ametangaza?
Tangazwa. Naomba nitajie jina lake.
Sijafungua simu jamani.
Masalanga bwana.
Sijafungua kweli simu. Nikifungua simu naelewesha.
Unisomee.
Oh, mambo ya shule tena. Mtume Arabi.
Hapa nakuonyesha.
Haya, nionyeshe.
Kwa kuwa hukuona, mimi naomba ni wa kwanza kukujuza Masalanga.
Vipi?
Subiri nani anawapa? Subiri anawapa. Huyo hapa. Hii kwa Young Africans kabisa wamemtambulisha rasmi. Karibu Young Africans, kocha mkuu
Manqoba. Manqoba. Manqoba.
Taja yote.
Manqoba. Hiyo mngwisi sio mngwisi. Ngoisi sio ngoisi. Ah, engineer naye atusaidie. Kwa sababu wametufunga mara nyingi. Yeah.
Mlikuwa mmedhamiria kwamba leo tumalize mechi kipindi cha kwanza, kwa sababu mmepata goli zenu tatu kipindi cha kwanza, cha pili mkaanza kutembeza boli.
Sisi tulikuwa tuna wachezaji wazuri. Tuliongea kabla hata ya kuja huku. Jamani, kama game inamalizika mapema tumalize mapema. Tunaamini kikosi tumeita kizuri na watu ambao wanajua mpira kwa
Ile save ya mkono mmoja vipi, ilikuja tu au ndo mambo yako?
Kwa sababu mpigaji au piga, ndio maana nimesema kwa mkono mmoja.
Shukrani sana.
Asante sana.